Pale ofisini leo wateja wengi. Umenitoa pale unasema una mazungumzo muhimu. Mimi naomba uniambie mazungumzo ndugu yangu na mimi nikajipatie riski pale.
Bwana Mkweche, wewe unafahamu kabisa.
Naam.
Wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Kula kushiba.
Ni kweli.
Pia wewe ni rafiki wa Dole Gumba, kula kushiba.
Na mimi ndo mtu mwema, mtaa wote wananisifia mimi na roho nzuri. Mimi ndo nilivunja rekodi. Niliokota nyumba ya mtu na nikamrudishia mwenyewe.
Mimi bwana na dukuduku langu. Bwana. Alafu
Umekuja naye au umemwacha hapo?
wahenga wanasema mficha maradhi kifo kinamuumbua.
Eh, kweli.
Kuna vitu Bwana Mkweche unavijua kabisa, unajua kabisa hivi ni vitu vibaya vinaendelea kati ya Dole Gumba na mama yangu, lakini unanificha.
Sasa mdogo wangu hapo unakuwa kama unanificha. Niweke wazi nijue mimi jinsi gani nakusaidia wewe. Unavyojikondesha hivi utakonda bure, na hapo ulivyofikia hivyo utakuwa utakonda mpaka utashindwa kujificha hata kwenye mpapai.
Bwana Mkweche, wewe unajua kabisa kwamba Dole Gumba anatembea na mama yangu.
Aya.
Tena usibishe. Mimi nafahamu kabisa mpaka nimekuja kujua mwenyewe kwa akili yangu na nikathibitisha kabisa, nikajua kabisa na Mkweche hichi kitu anakifahamu, lakini akaamua kulabuyu. Alafu unajua kabisa wewe ni mwanangu sana, wewe ni mwanangu kula kushiba tu wote wanajua hapa kitaa, lakini umenificha mwanangu.
Mdogo wangu ngoja nikwambie. Yaani nakwambia ukweli kabisa. Swala hili lilikuwa zito. Ni sawa sawa enzi za utoto, huwezi kumficha mtoto mwenzio kaukau. Kaukau kila lazima utasikia mwenzako kwacha kwacha, huwezi kumficha kaukau rafiki yako. Umeelewa sijui? Mimi na akili zangu timamu, jambo hili kwa sababu lilikuwa zito zaidi ya kabwe, nikaona nikija kukufikishia wewe haraka haraka. Swala sio dogo, ujue hilo. Swala ni zito. Kweli hapo kakosea. Yaani huyu kakosea. Wewe tabia mbaya rafiki yako unaijua. Dole Gumba. Wewe ukumbuke enzi za utoto, Dole Gumba kajisaidia haja kubwa yake mwenyewe, kapiga chata ukutani, Dole Gumba kapita. Wewe umesahau.
Lakini bwana Mkweche, sawa, wewe ulichokifanya unaona kama umepatia, lakini umekosea sana na wewe pia vile vile. Umekosea sana ukitakiwa kunificha. Kwa sababu gani? Wewe ni rafiki wa Dole Gumba. Dole Gumba ni rafiki yetu wote. Na kitaa chote hichi wote wanafahamu kwamba Dole Gumba mwanetu, mimi mwanao, wewe mwanetu pia vile vile, au sio bana?
Wewe.
Kwa maana yake ni kwamba Dole Gumba akitokea ameiba, au sio bana?
Eh, ni kweli.
Lazima Kamondo alikuwepo au Mkweche alikuwepo, au sio bana?
Oh.
Kwa maana akifanya upumbavu na wewe Ehe.
Nipo.
Kwa hiyo ukitakiwa kumfitia Dole Gumba, toka kuniambia hichi kitu mapema.
Sawa. Mimi sijakuficha na utu uzima wangu nilokuwa nao sikukuficha. Mimi kusema ukweli, kafa marehemu baba mimi sijalia. Lakini nimeambiwa swala la mzazi wako kiukweli siku ya kwanza nimelia. Yaani nimelia mimi mpaka nimepoteza kumbukumbu. Yaani leo ndo unanikumbusha. Umeelewa? Kiukweli jamaa kakosea. Unatembea na mzazi wa rafiki yako. Why? Kakosea. Mimi ningekuwa wewe, haki ya Mungu ningemloga. Unatembea na mzazi wa rafiki yako.
Eh.
Mzazi wa rafiki yako kweli? Wewe una akili kweli wewe?
Sasa ishi hivi. Sawa.
Jamaa mjinga sana jamaa yule.
Wewe Dole Gumba.
Eh.
Dole Gumba lazima tufanye kitu. Lazima tufanye kitu Dole Gumba aondoke.
Eh.
Kwa sababu hii ni aibu ambayo haiwezi kufichika.
Eh.
Umeona? Haiwezi kufichika bwana Mkweche.
Mimi nashukuru mdogo wangu, ni wawai wateja pale.
Eh. Eh.
Na kwa furaha ulioniambia, niliokuwa tumeambizana ukweli na kuchongea kiatu.
Au sio?
Eh.
Ya kuchumpa uongo.
Na kuchongea kiatu mdogo wangu. Kila siku navaa sendo hivi na kuchongea kiatu.
Bwana.
Usijali, kaza roho. Kaza roho. Mimi najua inauma lakini kaza roho. Dogo.
Ah, bwana Mkweche.
Eh, vipi bwana?
Shwari.
Mbona huku mtaani kwetu kuna nini tena?
Huu mguu wa kwako.
Mguu wa kwangu? Naomba basi.
Sio kwako, mimi nakuja kwako.
Ah, make kasema nitafute bisibisi.
La.
Eh, nipe kaifa. Make na haraka natakiwa niende hivi juu mara moja, kuna ajali imetokea, nimepigiwa simu kidogo. Kuna farasi wawili wamevunjika pale. Kwa sasa sisi tunajua tena washona viatu, ndo tukaona fursa hiyo nikachukue ngozi pale. Niambie mdogo wangu.
Bwana Mkweche, nisikawie sana. Nataka kuambia kitu kimoja kwamba nyumbani kimenuka ndugu yangu.
Vipi tena umejisaidia? Eh.
Nataka nifanye kitu kimoja ndugu yangu. Pale maisha ya nyumbani yamenishinda. Kila siku mimi nanyanyaswa.
Ah.
Nimekuwa kama mtoto yatima ndugu yangu Mkweche.
Unatia huruma unajua.
Yaani mimi hapa kila siku mkubwa kila siku. Kama huwezi kuishi hapa, tafuta kwako. Ukae kwako niache mimi na mume wangu. Kama huwezi kumuita baba yako sijui unajua eh?
Hey.
Yaani mwanangu mimi pale yani ikifika jioni tu hicho chakula chenyewe yani kama ya mtoto yatima yani house boy.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza pole, nikupe pole. Hata ulivyotokea huku na kuona unakuja moja kwa moja hivi, nikawa nimeshtuka. Unajua umekonda sana. Nikasema antena inatembea yenyewe, kumbe ni wewe binadamu.
Inafikia hatua ujue hata nywele zinakukimbia ujue. Hapa mbele umekuwa nywele zote zinahama zinakuja huku. Umekuwa kaa pasi. Pole sana mdogo wangu. Kwa sasa wewe unataka mimi nikusaidie nini?
Bwana Mkweche, wewe nisaidie kitu kimoja tu. Nisaidie mimi nipate geto.
Yaani upange.
Mimi nataka nipate geto.
Ah, wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nimekuelewa vizuri. Wewe unataka mimi niwe kama dalali, si ndo maana yake? Sasa nikupe taarifa. Mimi kila kazi sichagui. Mimi kazi yoyote babangu mimi nafanya. Nikupe siri moja. Kipindi cha nyuma mimi nishafanya kazi mara mbili. Kuna kipindi nimefiwa kama huko mtaa nyuma, sasa ndo nyumbani kuna msiba. Alafu huku nimepewa tenda, nimekuwa MC kwenye harusi. Nikasema hapa ngoja nitoboe ukuta, nikatoboa ukuta unaambiwa. So mchezo. Kule upande wa msiba nyumbani nalia, huku napiga mkidije. Kwa hiyo unaonekana sehemu zote.
Bwana.
Ah, mimi nafanya kazi zote zote. Kuna kipindi cha nyuma nishajifanya dokta mimi Muhimbili. Kama ulisikia mtu kafanya operation kule, kasauliwa mkasi kichwani.
Bwana. Kumbe ndo wewe.
Ah, kausha bana. Kausha ache bwana. Hayo wewe chumba umepata. Sawa mdogo wangu.
Au sio? Bwana Mkweche, mimi naomba nisaidie juu ya hilo swala.
Ah, usijali.
Mimi nitashukuru sana ukifanikisha hilo swala.
Usijali. Mdogo wangu sasa hivi jitahidi kunywa kunywa supu kidogo hivi. Maana uwe mbambo unanitia mashaka. Sasa ukiumwa ukimwi hapo utakuwaje?
Mkweche. Sawa Bwana Mkweche.
Kwa hiyo hivi wewe Dolegumba, kile chumba kule baba mwenye nyumba amenipa noti. Anataka nihame. Wewe toka lini sijui ujaja kule ujaja kwangu. Kwa hiyo ile mama lako ndio linakufanya wewe usije nyumbani mimi nyumbani kwangu. Nakwambia kabisa hapa mshahara wangu mimi nalipa mshahara mdogo. Na wewe mwenyewe unalijua hilo. Tulikubaliana huyo mama ambaye unaishi naye kwamba utakuja mimi utakuwa unanihudumia. Kitu gani ambacho kinatufanya wewe mimi ukae siku zote hizo mimi usije kwangu? Bosi wangu unajua hapa jinsi gani anavyokuwa na gugu hapa kazini. Yaani sina amani, sina raha. Yaani mimi kukaa na kusuka nywele hivi twende kilioni kweli? Eh? Simu yangu mimi sasa hivi yani situmii simu, yani simu nzuri. Mimi msichana kweli wa mjini kweli naweza nikatumia simu ya kitochi mimi? Eh?
Kiukweli kabisa hamna mwanamke ninayempenda zaidi yako wewe. Sawa? Mimi na yeye nataka tufike mbali, nataka tufike sehemu ya kuishi pamoja, unajua. Lakini mimi sina uwezo, sina kazi hapa mjini, unajua zile. Eh? Mimi kwa yule mama nimekanyaga tu kama ganda, unajua. Nateleza tu. Unajua? Mimi pale natafuta hela, vijisenti. Kwa maana hata sometimes ukiwa na shida ndogo ndogo, hata wewe nazimaliza za kwako, si unajua? Eh? Unajua zile.
Sasa mimi mbona baba mwenye nyumba anadai kodi?
Sawa, lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Hebu vumilia, sawa? Vumilia kidogo. Mimi hapa kuna mchongo fulani nimempanga bi mkubwa. Ukigutuka tu akanigea, basi mimi naachana naye kabisa, mimi nakuchukua tunaenda kufanya mambo yetu, sawa?
Kweli baby.
Mimi tena, wewe achana yule mzee kwanza, mimi nitampeleka wapi? Unajua zile.
Unajua mimi nakuamini sana.
Sasa fanya hivi, shika kwanza hivi.
Sasa hivi mbona haitoshi? Mbona haitoshi sasa hivi?
Najua haitoshi, ila kuna kizinga nimempanga hapa. Akiingiza tu muamala kwenye simu, na wewe nakurushia, sawa?
Kwa maana nataka nitengeneze nywele. Si unaona nywele zangu hivi?
Ewe. Lakini umependeza.
Sikiliza ndugu yangu. Hebu nimekutoa ndani, umeelewa? Kwa sababu bi mkubwa pale nimemwona yupo. Sawa. Mimi katika ile zoezi lako ulioniagiza la kunituma lile. Jana nimeenda huko nimesema hivyo kule, nikampata mwenye nyumba akasemaje, njoo chukue jibu kesho. Kwa hiyo hapa ninapotoka nimedamkia huko. Umeelewa ndugu yangu eh? Kwa kifupi umepata chumba.
We.
Taratibu.
Bwana.
Taratibu. Umeelewa? Kikubwa zaidi sasa nimefanya professional wangu, chumba nimetafuta mbali na hapa kulingana na ile matatizo yako. Kwa mtu akitaka kufuatilia wewe atumie gharama ya bodaboda mpaka kufuate wewe.
Bwana, Mkweche mwanangu ni noma. Haki ya Mungu wewe noma. Unaona bwana, wewe ni noma sana mwanangu. Mimi nimekubali. Sema nini? Wewe swala la umbali sikutie wasiwasi. Umeona bwana, kwa sababu mimi lengo langu mimi kubwa, nataka tu nihame hapa basi. Usijali hata kama chumba kipo chochoroni, mimi hamna noma, nitakaa tu. Umeona bwana, lengo langu kubwa ni kutoka tu hapa basi, hakuna kingine.
Basi haina tabu, mimi nimekuzingatia.
Na kwa taarifa yako chumba nimepata bei rahisi, bei ya jinzi tu shilingi 25,000.
Eh bwana eh. Ah we.
Sasa na wewe nitafutie hapo changu cha udalali.
Sema fresh ndugu yangu.
Basi fanya hivyo, na hicho chumba kina historia kubwa. Inavyosemekana kipindi cha nyuma Will Smith alivyokuja alifikia pale na mwanae.
Ah we.
Kausha bwana. Baadaye basi utakuja ofisini basi.
Poa bwana Mkweche. Mama, naomba unisikilize. Kuna kitu nahitaji kuzungumza na wewe.
Ongea na kusikia.
Mama, mimi nimefikia uamuzi wa kuhama hapa nyumbani na nimeamua kutafuta chumba ili nianze maisha yangu, niishi tu maisha yangu. Ni hilo tu.
Nikupongeze kwa hilo. Unajua mwanangu, katika siku ambayo umeongea kitu kizuri katika nyumba hii, leo umeongea kitu kizuri. Ni vijana wachache sana ambao wanaweza kufanya maamuzi kama yako. Inaonyesha ni jinsi gani umekuwa. Nami hicho ndio kilikuwa kilio changu cha kila siku, kukuombea mwanangu. Najua kila siku unavyoendelea kukaa nyumbani unakuwa unajibweteka, wala huwezi kujua maisha ni nini. Kwa hiyo mwanangu, namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuza. Nami una lazi zangu zote, na maana nipo tayari juu yako mwanangu. Baraka zangu zote nimekuachia. Ila labda nikwambie kitu kimoja. Naona ni bora tumshirikishe na baba yako, kwa sababu pia yeye pia anaweza akawa msaada mkubwa sana kwa upande wako. Unaweza huko unapokwenda ukakwama hata kodi, au unaweza ukawa na matatizo yoyote yale, ikawa ni msaada mkubwa kwa upande wako.
Mama, mimi sihitaji msaada mtu yeyote. Yes.